Inawezekana wewe umekuwa ni mhanga wa kila unayeingia naye kwenye mahusiano, basi yeye anageuka ndivyo sivyo, anageuka ni kibaka ambaye anaumiza maisha yako, anakukimbia. Umekuwa ni mwanamke ambaye umeteseka sana na mahusiano, au umekuwa ni mwanaume ambaye umeteseka sana na mahusiano, ambaye sasa unahisi kweli changamoto hizi huwezi ukazivuka kwa sababu zimeisha kugandiana kwenye ngozi, yani limesha kuwa ni tatizo sugu kwenye maisha yako. Na hii imekupelekea kwamba uone mapenzi ni kama kitu ambacho kimekuja kwa ajili ya kutesa maisha yako. Umekuona mapenzi ni kitu ambacho kimetengenezwa kwa ajili ya kuleta maumivu kwenye maisha yako. Umeona kupenda baadhi ya watu basi ni kero, bora utengeneze maadui kuliko kutengeneza wapenzi. Kwa hiyo lakini hayo yote kabla ya kufanya maamuzi ambayo yanakuja kukufanya ujute kwenye maisha, zingatia haya ili umtege, ili uweze kutambua nia, uweze kutambua kusudi, uweze kujua ni nini kinaendelea chini ya kapeti pale unapokutana na mpenzi, ili asije akakutenda yale alozoea kukutenda, asije akatenda yale ulozoea kupata kwenye maisha yako. Yale maumivu sasa sema ni bai na hauyataki tena. Ni nini, mambo gani uyazingatie ili yaweze kumfanyia ile speculation, uweze kumtambua ile nia ya ndani anayoiwaza kabla ya kuja kwenye maisha yako. Kitu cha kwanza kabisa, lazima ugundue hichi kitu. Je, anakuheshimu? Kumbuka, unapokuwa unaanzisha yale mahusiano ya mwanzo mwanzo, utaweza kumgundua huyu ananiheshimu au ananichukulia tu mtu poa. Kwa hiyo usipoweza kuona heshima fulani ya kuheshimu muda wako, kujali muda wako, jua huyo atakutesa, atakunyanyasa na atakuwa anakuendesha kama gari bovu. Lakini jambo la pili la kuangalia na ulizingatie kabisa ni matunzo na utimizaji wa zile ahadi na mambo anayokukwambia. Inawezekana ni mwanaume anakuambia nitakununulia gari, alafu unashangaa anakuja kukununulia toroli. Unashangaa ni mwanaume anakuahidi bana, ukikubali kuwa na mimi nitafanya jambo lolote ili nikufurahishe, lakini huyo huyo ndo anayefanya mambo ya kukukela, kukutesa na kudhalilisha. Huyo ni fake. Muondoe haraka kwenye maisha yako. Lakini jambo la tatu liangalie na ulizingatie, lisije likaonekana kama kitu cha kuja kuumiza. Umwangalie anaweka malengo gani juu yako. Je, anakupangia nini haswa? Kumbuka, yawezekana hapangi jambo lolote kwako, au yawezekana hana nia ya kuonyesha msaada. Wewe ni mwanamke, hakuoneshi ile nia ya kuja kukutengenezea maisha. Aidha kama ni kazi huna, atafute namna upate kazi. Huna biashara fulani, akutengenezea mazingira usikose kitu cha kufanya. Ukiona ni mtu ambaye anataka kuweke ndani tu uwe ni golikipa, huyo ni hatari, mkimbie. Au wewe ni mwanaume unashangaa mwanamke fulani yeye hana malengo na wewe, bali yeye anataka afurahie kila siku, tendo tu ndo maisha. Huyo ondoa, kwa sababu anakuchelewesha. Bora ungepambana kutafuta mchumba mwingine. Lakini jambo la nne la kuangalia, angalia, je, mnawasilianaje? Mawasiliano yenu ni hai au ni mfu? Mawasiliano yenu mnajaliana? Unaweza ushangae ni mwanaume, lakini wewe kila siku ndo wa kumtafuta mwanamke fulani, ndo unahangaika, unasweti, unasinzia usiku kucha, yani wewe umedata kichwa kielewi, kwa sababu tu wewe ndo unaanzisha mahusiano, ndo unapiga simu kila siku. Mwaka umeenda sasa, nini kinaendelea jamani? Au ni mwanamke, wewe mwanaume, wewe ndo unamsumbua mwanaume, mara mpigie simu, mara huko umekula dia, mara nini, lakini yeye ni kujibu tu na hawezi hata siku moja anzisha yale mawasiliano. Ukiona hivyo, jua huyo ni feki, hakupendi, anataka kutumie, akuchezee, akuharibie ndoto zako, akutese hapa duniani. Usikubali na usiruhusu kumleta mtu wa sampuli hii kwenye maisha yako, kwa sababu atakuja awe ni mzigo, kwa sababu atakukosesha thamani yako, kwa sababu ataharibu maisha yako. Mtu huyo ni mharibifu na hafai kwenye maisha yako. Muondoe, tafuta ambaye atafaa ili thamani yako iongezeke, ili nyota yako izidi kung'aa, ili uwe ni mtu bora hapa duniani. Asante sana. Naitwa Johannes John, na kama hujasubscribe basi fanya hivyo ili tuzidi kuboresha maisha yetu na kutambua ile nia ya mtu kabla hajakukaribia, ili uweze kufanikiwa kwa njia rahisi.